Nikapotea kwenye masikio na macho ya watu, nikajichimbia nyumbani kwa mamangu. Enzi hizo nilikuwa naishi na mamangu, nikaenda kukaa pale kwake, namtafuta Mungu sasa. Parusha tekeba lida branto kusta fela digabante mantele hibra akle hidahados zeiza hadaje intalahuva. Praying, I was just praying. Nilikuwa katika maombi, tongues, shep, nikawa na I needed, nilikuwa nahitaji, kuna mahali mimi nilivyookoka nilitaka niokoke 100%. Kulikuwa hamna labda. So nilitaka kama nimeingia kwenye wokovu, yani nimeacha dunia, nimeacha kila kitu, nimeingia kwenye wokovu, kufanikiwa ni sehemu yangu, kuwa mtu hodari mkuu ni sehemu yangu, kufanyika kuwa baraka kwa watu wengi ni sehemu yangu, kuwa mtu mwenye mamlaka na nguvu za ajabu za kiroho ni sehemu yangu. Yaani mimi I wanted the fullness, nilitaka ukamilifu wa wokovu. I wanted to live, niishi maisha yenye ukamilifu. Yaani katika huyu Yesu nikaishi kila season ambayo Mungu alikusudia kwamba David atakavyompa Yesu maisha yake atapitia hiki na hiki na hiki. Nilikuwa niko tayari kuishi katika ukamilifu wote mpaka siku Mungu ananichukua, niwe nimehakikisha kwamba nimeishi maisha ambayo nimekusudiwa kuyaishi. Kwa hiyo safari ikaanza pale, kaingia kwenye hiyo miezi 5 ya kumtafuta Bwana. Kaongea na Mungu, nikasali, nikafunga, nikafanya yote. Now, kumbuka nimejitenga na kila mtu na kila kitu. Nilikuwa siendi shule, nilikuwa sina kazi, nilikuwa sina chochote, so I was just home nikimtafuta Mungu. Hiyo ni 2015 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano. Na mwezi wa tatu wa 2015 ndo nikapata tunaita encounter au experience, nikatembelewa, yani nikapata maono ya dhahiri, maono ya kwanza yenye kishindo maishani mwangu. Nilishaeleza hiyo, lakini nitaeleza tu kidogo. Nilichukuliwa katika roho nikapelekwa katika mbingu ya kwanza. Alafu nilivyokuwa kwenye mbingu ya kwanza, nikakutana na malaika watano. Wa kwanza alikuwa amevaa tu vazi jeupe, hana hata mbawa. Na wengine wanne walishuka wakiwa wanafanana, wakaja pale. Huyu aliyokuwa amesimama mbele yangu alikuwa tofauti na wale wanne. Wale wanne walikuwa na mishipi mekundu kwenye matumbo yao, kwenye viuno vyao kulikuwa kuna kitambaa chekundu kimepita, afu mavazi yao meupe, na walikuwa wanafanana wote kila kitu. Na wakazungumza na mimi na kuniambia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ambacho Mungu alikuwa anataka nisikie kwa wakati ule. Kwa siku ile Mungu aliingia agano na mimi. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo alitamkwa pale. Na nakumbuka alikuwa mkononi mwake ana bakuli ya dhahabu au kibakuli cha dhahabu mkononi mwake. Alafu akachovya mkononi mwake, ndani ya kile kibakuli kulikuwa kuna kitu kama asali au mafuta. Unajua asali na mafuta mazito vinafanana rangi, kwa hiyo siwezi kujua, kilikuwa hakina ladha yoyote mdomoni. Akaniambia fungua kinywa. Alipofungua kinywa akachovya yale mafuta kinywani mwangu na akaniambia kuanzia leo maneno yako yatakuwa maneno ya Mungu. Alafu nikatoka kwenye yale maono. Tangia siku ile safari yangu ya wokovu ikawa imeimarika. Hiyo ni mwezi wa 3 mwaka 2015. Sasa Mungu akaweka msukumo wa mimi kumtafuta Prophet Ed. Kwa nikaanza kuwa na msukumo, situlii, nataka nimuone. Kwa 2016 Januari, mwezi wa kwanza, mwaka unaofuata, nikaweza kupata neema ya kwenda Harare, Zimbabwe, na nikakutana na babangu wa kiroho.
Alivyoniona akaniambia, wewe ni prophet. Kumbuka enzi hizo mimi sijui hata mimi ni prophet. Yaani sina kanisa, sina YouTube, hamna sehemu yoyote. There is nothing. Ndo ananiona kwa mara ya kwanza, namuona kwa mara ya kwanza, hatujuani. Na mimi nilivyoenda Zimbabwe, sikuenda kama mtumishi wa Mungu, nilienda tu kimya kimya. Kimya kimya, watu walikuwa, yani nilienda silently. 2016 akaniambia, kumbuka, akaniangalia, akaniambia, wewe ni mtu wa Mungu. Naona nguvu ya kinabii ndani yako. I see the prophetic unction inside of you. Na Mungu amekuita kumtumikia. You are a prophet. Alivyonena yale maneno mtu wa Mungu, nilirudi kama mshale. Nilirudi na yani kama mshale wa moto ulirudi Tanzania. Neema ilitembea kwa sababu 2015 mimi nilianza kuhubiri. Baada ile miezi yangu mitano nilianza kuhubiri, nilianza kufanya huduma, nilianza kufanya ibada, nilianza kutabiri, nilianza kugusa maisha ya watu. Ila mimi nilikuwa nataka neema ya juu. Natamani viwango, natamani, nilikuwa siridhiki. Mimi nilikuwa siridhiki mtu akiniita prophet. Nilikuwa nataka prophet mkubwa anitambue kwa, yani aniambie ndo nitaamini. So me I didn't believe. Hata nilivyokutana na malaika na nini, I needed somebody, yani nilihitaji, I needed Prophet Ed to tell me. Niliweka imani yangu, nikasema huyu akiniambia mimi ni prophet, naacha kila kitu, naacha hata kuwaza na kuwa prophet. Yani chochote nitachoambiwa nitafanya. Na ikatokea akanikutana mimi akaniambia, nabii wa Bwana, prophet of God. Akamwambia naam. Akaniambia umeitwa na Mungu. Kwa hiyo siri namba moja ni kuwa na mtu ambaye kwanza anakuinspire, la pili anakufanya ujione wewe. Yani nikiwa namaanisha unapita kwenye changamoto alizopitia, unajifunza kwenye changamoto zake. Yani you have una barabara, una njia ya kupitia, una namna ya kufika pale. So siri ambayo Wakristo wengi shetani amewafunga wasifahamu ni kwamba Wakristo wengi hawataki kujinyenyekeza kwa watu ambao wamebeba hatima zao. Nimehubiri sana kuhusu hii kitu kwamba unahitaji mtu, unahitaji mtu, unahitaji mzazi wa kiroho, unahitaji mlezi wa kiroho, unahitaji mtu. Hauwezi kufika kwa kitu ambacho kingechukua miaka 20, miaka miwili kitachukua kwako miaka 20. Kwa sababu gani? Hujui njia, huna mtu wa kudirect. Kwa hiyo unazunguka zunguka gizani. Ila ukiwa na kiongozi wa kiroho, mtu ambaye amefika pale, atakwambia pita hivi, pita hivi, omba hivi, omba vile, usiongee hivi, ongea vile, usifanye hivi, fanya kile. Inakuwa rahisi. Jinyenyekeze, mtafute mtu akufundishe, mtafute mtu akuelekeze. Paulo akasema, ninafahamu mna walimu wengi, lakini Baba ni mmoja ambaye ni mimi niliowazaa katika Kristo. So hata Paulo akamwambia Timotheo mtoto wangu, usiache kuja nikuwekee mikono ili kuchochea karama iliyoko ndani yako. Karama. Paulo, mtume Paulo mwenyewe alikuwa ni baba wa watu wengi. Amen. So mimi ni nabii mwenye nabii, au ni nabii ambaye anaye nabii. Sitaki watoto wangu wa kiroho ni wawe wajinyenyekeze mbele za Bwana maishani mwangu, wa submit kwangu, alafu siku moja wakikaa peke yao wanajiuliza, sasa sisi tumejisubmit au tumejihifadhi kwa nabii huyu, lakini mbona yeye hana mtu wa nani anamshauri, nani anamwombea, nani anamsaidia, nani anamsikiliza? Mtu mmoja anaweza kusema anamsikiliza Mungu. Kiburi chako ndo kinachokupeleka shimoni kwako. Biblia inasema katika Amos 3:7. Mimi sitatumia nguvu nyingi, kasome Biblia katika Amosi 3 mstari wa 7. Ndo utajua kiburi chako ndo kinachokupeleka shimoni mwako. So now Mimi pia nataka watoto wangu wakija waone jinsi mimi nilivyo kwa babangu, na mimi nikienda kwa babangu ninamuona alivyo kwa babake Prophet Angel. Na Prophet Angel mtoto wake ambao Prophet Ed akimtazama anamuona Pastor Chris Oyakhilome. Pastor Chris naye alikuwa na babake wa kiroho ambaye sasa hivi ametangulia mbele za Bwana, alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Kwa hiyo ni sisi, yani mimi sio chokora wa kiroho au mtu ambaye hana nyumba, hana familia. Ni mtoto mwenye watoto, lakini ni baba mwenye baba pia. Na nadhani imekaa poa sana. So siri namba 1, unahitaji mentor, unahitaji mwalimu, unahitaji kiongozi, unahitaji mtu akusaidie. Mtu akusaidie. Hiyo ni moja. So nilivyokutana naye akaniambia, sasa siri ya pili ndo nataka nikuelekeze hapa. Mimi nikarudi Tanzania, nikawa natenda, nafanya huduma na nini na nini na vile na vile. Lakini kumbuka yeye alikuwa Zimbabwe, mimi niko Tanzania. Kwa hiyo alafu mimi nilikuwa bado mchanga, yani sijui, au niseme nilikuwa sina uelewa nao nilionao sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa sijui na connect vipi na uhakika kuna watu wengi wananisikiliza duniani kote ambao wanasema Prophet David Richard ni babangu wa kiroho au ni mlezi wangu wa kiroho, lakini Prophet sio rahisi kumpata, kukaa naye, kuongea naye. Naomba sasa nikusaidie, ambao ndo siri namba 2. Wewe ambao unasema Prophet, I am your son, I am your daughter, mimi ni mtoto wako wa kike, mimi ni mtoto wako wa kiume, wewe ni baba yangu Prophet David Richard, you are my father. But the problem, wewe uko Tanzania, mimi niko Marekani. Wewe uko Tanzania, mimi niko Kenya. Wewe uko Tanzania, mimi niko Uganda. Wewe uko Tanzania, mimi niko Malawi, Burundi, Rwanda, Argentina, Jamaica. I have sons and daughters all over Brazil. Prophet, tunafanyaje hii kitu? Yani, how do I stay connected? Ilinisumbua hata mimi. Ilinisumbua sana kwamba ilinikosti mimi kucheleweshwa kwenye maisha yangu kama miaka miwili mitatu. Nilivyorudi, nguvu ya Mungu ilitembea sana. Mapepo yalikuwa yana manifest. Watu wanafunguliwa, magonjwa yanaponywa. Yani kulikuwa kuna mtembeo wa Mungu ambao mimi sijawahi kuona, kwa sababu aliniombea the prophet, nabii wa Bwana babangu aliniombea, na ipo nguvu, iko neema. Narudia tena, unapo constantly unawekewa mkono na mzazi wako wa kiroho, anatamka neno, anatamka baraka, anakuombea, ipo nguvu, ipo nguvu, usije ukapuuzia. Iko nguvu ya ziada ambapo anakuombea, anakuwekea. Timotheo mtoto wangu, usiache kuja nikuwekee mikono ili kuchochea ile karama iliyoko ndani yako, kuchochea karama iliyojificha ndani yako. Come I lay hands. Kwa mimi alivyofanya vile, akatibua kisima kilichoko ndani yangu, Mungu akatembea. Nikawa nafanya ibada kila Alhamis kule kwa mama yangu. Maisha ya watu yalifunguliwa, watu waliwekwa huru, na hakika Bwana alifanya alichofanya. Sasa ikatokea kwamba mimi natoa, nikiwa nasema natoa kama naombea watu, natoa neema, natoa mafundisho, natoa, yani nguvu inanitoka. Kumbuka Yesu alivyokuwa amekutana na ule mwanamke ambaye alimuombea, aligusa pindo la vazi lake, akasema nahisi nguvu imenitoka, I feel power has left me. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo inatoka unavyoombea watu, unavyowagusa watu, unavyowahubiria watu kila wiki. Kwa mfano mimi kwa wiki na ibada 3. Kwa mimi natumia nguvu nyingi za kiroho, yani nguvu zinanitoka nyingi. So hata mimi nahitaji nibarikiwe, nahitaji na mimi nipokee nguvu. Kwa hiyo nikawa natoa nguvu ila sipokee nguvu. Nguvu ile ambayo nilipokea kutoka kwenye maombi ya babangu, ilifika muda ile nguvu ikapungua. Ni kawaida tu, ni natural. Hata chakula ukila baada ya muda unasikia njaa tena. Kwa ikafika wakati kukawa kuna ukame tena maishani mwangu. Kila kitu, milango ikafunga, kila kitu kikawa kigumu. Kwa nini? Kwa sababu nimetumia nguvu yote Mtu mmoja anasema, Prophet, unaweza ukapata nguvu za kiroho kwenye kuomba na kufunga. Ni kweli kabisa mwana Mungu, lakini kumbuka babangu wa kiroho kuna vita yeye ashazipiga au ashapigana, ambazo mimi nikipokea nguvu kutoka kwake au akiniombea, ni kama wewe unavyoenda kwenye maombezi. Kwa nini unaenda kwenye maombezi? Kwa nini usiombe tu nyumbani kwako? Wengi wenu mnanitazama mshaenda kwenye kila aina ya kanisa, mnatangatanga huko na kule na kule na kule, mnatafuta nini? So na mimi pia nguvu ilipungua, neema ilipungua. So ilivyopungua ikawa ngumu kuendelea na huduma na kazi ya Mungu na kila kitu. Nikaamua kwenda chuo, nikarudi chuo, kaamua kwenda chuo.